Karibu sana, jisikie huru.
Asante, panaonekana panavutia sana.
Panavutia. We naye vipi? Na watoto kwenye maupango ya watu.
Sheila, naomba ujiheshimu. Huyu ni mke wangu, sio mtoto mdogo huyu.
Yaani kaka yangu, kwa matusi yale yote unanitupiaga, mimi nikajua utakuja na pisi kali hapa nyumbani. Leo hii unakuja na hichi kitoto. Isi hichi kitoto hichi.
Meki, umenileta hapa kwenye familia yako ili unidharaulishe ama? Hivi kweli wewe unakuonyesha mimi mtoto mdogo ati mimi ni mtu mzima? Na pengine hata labda namzidi umri.
Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsi. Naomba unisamehe, kweli nimegundua makosa yangu, ingawaje ni ngumu kukurudisha kwenye uhai wako, ila naomba usiondoke na roho yangu. Kweli nimekoma, nimefanya huzuni umetanda kona zangu zote. Nafsi, naomba usije ukachukua maamuzi juu yangu. Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsi.
Usichoke, inatakiwa na moyo mgumu ili utimize safari.
Jamani, hilo haliwezekani hata kidogo. Unajua vizuri mtu aliyekuwa na mwili hawezi kaingia katika mto wa Sulia saba. Lakini sisi tumeamua kujitolea kwa damu na kwa nyama, tukaingia kule. Kwani sisi ni wajinga? Hatimaye tumeshindwa. Vitu vya ajabu, majitu yaliyoshindikana yametutokea sisi. Tungefanyaje? Kwa sasa nabaki peke yangu, nakosa hata mtu wa kunisaidia mimi. Kwa hiyo nifanye kitu gani? Na mimi sirudi kule. Ni afadhali uniue kuliko kurudi kule kabisa. Ha.
Hey, Mungu wangu, kuchelewa kufa nitaona mengi mimi. Mungu wangu wewe, labda hata ningejituma mapema na isi ningekuzaa wewe.
Koma wewe, umzae nani? Hivi bibi unamsikia?
Sheila, naomba ujiheshimu. Ukitaka kujua upande wangu wa pili, jaribu kumkosea mpenzi wangu. Babe, twende ndani.
Hapo hapo. Amwendi fasi, mwende wapi? Hivi we kaka yangu, kwa nini unataka kujitafutia gereza? Si mtoto huyu, utafungwa.
Meki, usinitafute tena, mimi huwa sipendi dharau.
Shemsa, Shemsa, Shemsa.
Nimekuacha kwa sababu ulikuwa hujui makosa yako. Laiti ungeshirikiana nao kuniua, nami ningekuua. Hivyo sasa inabidi utumie nafasi hii ili usafishe makosa yako.
Mimi nasema hivi, kuliko nirudi katika mto wa Sulia saba, ni bora uniue. Hata na mimi sikutaka kama changamoto nifikia katika maisha yangu. Ni bora nife kabisa kuliko kuendelea kuishi kama mweu hivi. Ha.
Nilifumba macho nikapoteza njia, ndoto za mali zikageuka mzigo, kila niliyosikia ili
Famous, tunapitia wakati mgumu sana, tunahitaji msaada wako. Tafadhali usituache hapa, ondoka nasi.
Kaka, umebadili mfumo mzima wa maisha yetu. Ona sasa tunachokipitia kwa sasa. Na ni kwa nini umefanya hivyo? Kwa nini?
Kwa nini?
Hapo sasa unaamini kwa nini nakuforce urudi katika mto wa Sulia saba? Kuna nafsi za watu zinahitaji haki yao ili waione yote hayo. Sasa sikia, huko tunakoelekea utanifanya nitumie nguvu zangu dhidi yako. Nenda kwenye mto. Ondoka!
Doris, kwa sasa maisha yangu ni mabaya sana. Yanafikia mpaka tu nalichukia mwenyewe. Ila sina namna. Inabidi nikabiliane na haya mambo.
Famous. Kabla hujazungumza chochote, tayari nimeshajua unataka kumaanisha nini. Alafu sikia, kwa taarifa yako, mimi siwezi rudi katika mto wa Sulia saba. Hata uje na mamilioni ngapi bro. Mimi siwezi poteza maisha yangu kwa mambo yasiyokuwa na maana. Bro, nahitaji kuwa na mke, watoto, ila sio kupoteza maisha yangu.
Yo yo yo. Wewe Shela. Hivi wewe Shela wewe. Wewe Shela, nisa toka huko. Shela. Toka huko, njoo njoo. Hivi wewe Shela wewe. Wewe Shela, nisa toka huko. Shela.
Sina msaada wowote hapo, unapoteza muda tu.
Doris, kumbuka ndo mtu pekee unaelewa mazingira yote ya mtu wa Sulia saba. Sasa ukisema hivyo ni kama vile unaniangamiza mimi ndugu yangu. Kumbuka mimi mwanadamu mwenzio.
Hapo hapo Famous. Leo kwa sababu ya matatizo ndio unajua umuhimu wangu, wakati siku zote waga unitafuti. Sasa sikia, kuna mtu nitakuelekeza atakusaidia, ila sio mimi.
Wewe unataka kuniua? Eh? Unataka kuniua? Wewe unataka nini wewe?
Kaka, mbona sielewi?
Unielewi nini? Unielewi nini? Hivi kwa utaki basi ungeniambia basi nikajichotea maji mwenyewe pale kuniwekea pupu kwenye maji. Pumbafu mkubwa wewe. Kisha.
Wewe usitaki kuniambia kama yote umefanya wewe.
Siyafanya na siwezi fanya. Umeionaje hiyo?
Leo saa 2 za usiku tukutane.
Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi, nafsi. Toka nilipopata mawazo ya kuwa tajiri, hapo ndipo mwanzo wa maumivu yangu ilipoanzia. Ushauri na ushawishi niliyopewa kwa
Kaka, kwa nini umeamua tuje tuzungumzie huku wakati ni porini sana? Isitoshe mwenzio naogopa sana ndugu yangu.
Hapa ndiyo mahali salama, sababu tunazungumzia siri.
Sawa ndugu yangu. Kikweli ndugu yako nahangaika sana. Na nimeambiwa kuwa ndo mtu pekee unaweza nisaidia katika matatizo yangu.
Hauna haja ya kujieleza. Tayari ninajua ni nini kinakusumbua, ila hautopata kitu ambacho unachokitaka kabla hapajazikwa maiti moja kati ya zile maiti mbili.
Maiti mbili?